Nikwambia kwa nini sijibu DM, eh? Truthfully, kwa nini sijibu DM? Yaani mtu huko DM anakuambia I love you sijui nini, akiona kwenye comment wanaandika ujinga, naye huyo aenda kwa comment andika ujinga. So unaona, that's the reason why sijibu DM. Where you are. Mtu ananiuliza kila kitu, umemaliza form 6 wapi? Chuo umesoma wapi? Jamani, mbona too much personal questions? Naomba kazi eh? Macho yako kama sungura. Ukiwa ndani unapenda chakula gani? Miogo ya nazi na samaki. Miogo ya nazi na samaki napenda. You got it. Hey. You got it, girl. You got it. I don't wanna. Better beautiful eyes. Give her the balls. Hi, give her. Niko kitandani kweli, ona. See? Yeah. Thank you. You got it. You got it. I wanna see your good house. Sio kila siku. Hamna mengine. You really inspire me, Diva. Hongera kwa kufungua Diva the Boss TV. Mjua, ngoja nikwambie, nimefungua mjua toka lini? Nimefungua toka mwaka jana. Lakini kwa nahitaji, unajua nilikuwa na kodi kamera. Kamera kukodi si kwa siku laki. So yani kwa wiki kama 500,000 kila siku nikikodi kamera. So I told my brother anaishi Marekani kwamba I need camera, nikalipia kamera. Bei kamera ni bei kweli. Nyingine mpaka milioni 10 zinafika yenye quality. Kwa nikawa nimeagiza vifaa. Nikaagiza vifaa, nikaweka some few things, nikatenga budget ya ofisi, nikaendelea kwa kuagiza vifaa. The point was, kwa sababu mimi nafanya kazi usiku, at least mchana niwe na shughuli zangu. Kwa hiyo tukawa tunafanya, tumeshoot only on Friday, eh? Tukawa tumeshoot sana on Fridays, ile Fridays. Mi nikasemaje jamani, kwa sababu I'm like always shooting on Fridays, maybe nitafute muda wa Jumamosi, Jumapili na watu wengine kuwasikiliza, tufanye nao kazi. Ndio hivyo. I can't remember. I feel it coming. Kwa ni muda mrefu niliagiza kamera. DJ Sama, yo keep it locked. Kamera bei sana. Hivyo vifaa hizo, mambo ya online TV, vifaa vyao bei. Ndio maana unaona watu wengi wanakodi. Yani, and I wanted to be very classy. Yani, I don't need to just have a online TV ya kawaida. Nataka iwe very classy. Kama hii, umeona hii ya DStv 124, 124. Hiyo ndo TV yangu ilivyo, ni online pekee. It's beautiful. Very beautiful. Kwa nasubiri this corona tuanze kufanya kazi, kwa sababu sasa jamani, hizi vitu hizi siamini, imefika saa 5 dakika 22. Shopa Diva inahusika na nini? Mesha ni kama eBay au Amazon, unaoda vitu unaletewa.
Tunataka tufanye Shop at Diva, lakini delivery ya food delivery mwezi huu mtukufu. Sio kila mtu anapika futari, so kuna mtu mdada nimeingia naye, nimeongea naye kwamba utakuwa unapika chakula, mi nalipa hela, you cook, masufuria, jiko, kila kitu kipo, atakuwa anapika, tunafanya delivery. So Shop at Diva, it's just like I mean, eBay or Amazon, lakini pia tunataka niiweke pia kwenye style ya chakula, kwamba unataka chakula una order, let's say kesho nataka nile chakula fulani, unapikiwa, unaletewa. Kwa sasa hivi niko more focused into my business side, nafanya biashara zangu. Maisha yaenda sana, mnajua, yani kama hii 2020, I had a lot of plans, lakini zote zinakuwa tunazi shut down kwa ajili ya corona, na corona is really taking over and you can see it. So hey, mimi sauti yako mimi vipi? Kwani hapo sinaongea au? Si I'm here talking na unanisikiliza sauti yangu. What else you want? Are you a Christian or Muslim? Glory 89. Glory 89. I'm a Christian. Mimi Mkristo. Watu wengi wafikiri mimi Muislamu. Mimi ni Mkristo. Napenda kuwa Muislamu lakini sijui kwa nini napenda wanapovaa ushungi, napenda. Niko Mikocheni. Mnamjua yule uru uru uru, nampenda uru uru, that song. Natamani kulala, jisikia kuumwa. Karibu kwenye Uislamu, asante. Mimi sauti yako kuisikia ALA ZA ROHO. Sam my love. Si hapo unaisikia, utakuwa unaisikia hapa muda huo saa 4 mpaka saa 6 ndakuwa naingia live. Una miaka mingapi? 31. I wish mngeniona nilivyoanzaga kazi, nilikuwa ni mdogo. Basi zile picha zangu zile Facebook nazitoa nazitafuta. I was so young man, nilikuwa mdogo, nilikuwa sina hata matiti yani. Sasa hivi nimekuwa mkubwa. So that was 10 years ago. Oh God, can't believe it. Mombasa lini? Nilikuja Mombasa mbona? Njoo GGM and you will see that it says writing my song. Do you know that song? BBM. Hizi nyusi leo nimezinyoa mwenyewe, nimeziweka hivi chwi, maana it was so bushy. Eva, good night. Eti matiti aza aza, nilikuwa naanza kazi nilikuwa sina matiti, mwembamba, mtoto kabisa, yani walikuwa wananiita we mtoto. That was 10 years ago. Yani nimetumia muda wa miaka 10 kufanya kazi non-stop bila kupumzika. I think nastahili kupumzika. I love that song. I wanna settle, settle for less. South Africa. Unapenda kaa nje au una prefer kukaa ndani? Nakaa ndani nalala. Mimi naweza nikawa likizo, mtu asijue kama niko likizo. Leo niko hapo nje, nimetoka, naishi kwenye ghorofa hivi sasa, nimekaa hivi nje, yule mtu anakaa like a neighbor kaniambia, "He Diva, nilifikiri umesafiri." Nikaambia nipo, so I can stay inside all the time. I wanna settle, settle for this. Uh, Diva, unaonaje ukiingia? Jamani, hii swali kila siku najibu. Sina plan ya kwenda redio yoyote kwa sababu mimi nimeajiriwa radio Clouds pale, ni mwajiriwa pale, sawa eh? I'm not planning, lakini